Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi al-ajilla wa ba'd. Tayib, baada ya kumaliza ndugu zangu katika darasa ya 13 sehemu ya pili au sehemu ba kuyamaliza malengo yake ya darsa. Sasa naomba niwafahamishe au nijulishe kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, kama tulivyotaja ndani ya malengo yetu kwamba kuegemeza katika lengo la pili, kuegemeza kitendo cha dhahaba kwenye nuni ya niswa. Hapa nataka niguse nunu niswa. Vipi utaijua nuni hii na utaiweka sehemu gani, pamoja kuwa tumeshapiga baadhi ya mifano. Kwa hiyo hapa mwanafunzi baada ya kuwa ameshatambua na ameshajua dhamiri za ghaiba, dhamiri za nafsi ya tatu zote za kiume kadhalika na za kike, isipokuwa dhamiri moja tu bado hatujaizungumza, nayo tutaizungumza, tutaisoma hapo mbeleni insha Allahul Karim, nayo ni dhamiri ya uwili. Maana ndani ya lugha ya Kiarabu kuna umoja, kuna uwili na kuna wingi, na vyote hivyo vina dhamiri zake. Kwa hiyo dhamiri ya uwili bado hatujaisoma, nadhani darasa itakayokuja hapo mbeleni insha Allahul Karim inaweza ikagusa baadhi ya vitu, au baada ya darasa ya mbele inayokuja. Wallahu ta'ala a'lam. Lakini tunataka niwaambie kuijua nunu niswa. Nun niswa, nuni ya kike, nayo ni herufi moja, lakini inashika nafasi ya dhamiri, inashika nafasi ya jina. Kama ulivyoona wingi wa kitendo cha wanaume kilichopita unawekwa wau, dhahabu. Basi kwa wanawake pale penye wau utaweka nun kuonyesha kitendo hicho kimefanywa na wanawake. Hiyo ndio inaitwa nunu niswa. Kwa hiyo kabla ya nunu niswa kunakuwa na sukun, kunakuwa na sukun. Kwa mfano mtu anauliza aina Hamidun wa Khalidun wa Bilalun. Haya ni majina matatu. Sasa katika lugha ya Kiarabu huwezi ukauliza vitu vyote hivi. Inawezekana ukaya combine yote ukayakusanya pamoja, halafu kikatokea kitu kimoja. Kwenye kujibu utasema tu dhahabu, baada ya kusema dhahaba Hamidun wa Khalidun wa Bilalun ila aljamia. Badala ya kusema hivi utasema tu dhahabu. Utawakusanya hawa watatu kwa wao, muda wa kuwa ni wanaume, utasema dhahabu ila aljamiati. Kadhalika kwa upande wa wanawake, aina Aminatu wa Fatimatu wa Zainabu, utasema dhahabna ila almadrasa, ambayo ndio sehemu yetu ya ushahidi. Dhahabna ila almadrasati. Aina Aminatu wa Fatimatu wa Zainabu, utasema dhahabna, baada au badala ya kusema dhahabat Aminatu wa Fatimatu wa Zainabu, badala ya kusema hivyo utasema dhahabna. Sehemu ya wao utaweka nun ya niswa. Dhahabna ila almadrasati. Aina ikhwanuka ya Abbas, utasema dhahabu ila almadrasati. Aina akhawatuka, aina akhawatuki ya Suadu, dhahabna ila almaktabati. Dhahabna ila almaktabati. Kwa hiyo haya ndio ambayo nataka niadokeze kidogo katika darasa hii kuhusiana nun an-niswa. Kwa hiyo katabna, sharibna, akalna, fa'alna, qara'na, jina, fatahna, sallaina, sumna na kuendelea. Basi hiyo ndio nuni ya niswa iliyokaa badala ya wau ya wanaume. Kwa hiyo badala yake utaweka nuni ya wanawake, inaitwa nunu aniswati, nuni ya wanawake, nayo inazingatiwa ni jina kamili, yani ni pronoun au ni dhamiri, ni kiwakilishi kilichokaa badala ya jina. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Kwa mfano mtu akikwambia almudarrisuna dhahabna ila alfusul, una uwezo wa kukosoa na kusahihisha hapo. Almudarrisuna dhahabna si sawa sawa sawa, almudarrisuna dhahabu. Au mtu anakwambia Suad wa zamilatuha kharaju min alfasli, hapo pia una uwezo wa kukosoa, sio kharaju, sawa sawa ni kharajna. Au mtu anakwambia at-tullabu jalasna fil fasli, utamwambia si sawa sawa sawa, at-tullabu jalasu fil fasli. Haya ni katika baadhi ya mambo ambayo yatamwezesha mtu kuweza kuifahamu darasa hii. Kwa hiyo almudhakkar umoja wake na wingi wake ni kama vile kusema man hadha ar-rajulu, utasema huwa mudarrisun. Man haulai ar-rijalu hum hujjajun.
Almuannath, uke, utasema man hadhihi alfatatu, ni nani huyu msichana? Hiya zamilati, huo ni umoja, huyu ni rafiki yangu. Na kwenye wingi utasema man haulai nisau, ni kina nani hawa wanawake? Utasema hunna mudarrisat, mudarrisat, hawa ni wanawake. Barakallahu, wao ni wanawake. Hunna mudarrisat, wao ni wanawake, sio hawa. Hunna maana yake wao, na haulai maana yake hawa. Haya ndio ambayo nimeamua nitoe tambihi kwa darasa hii ya 13, sehemu yake ba, sehemu yake b, katika kuelezea malengo yake na kadhalika, angalizo, lakini pia na kuiona nuni niswa namna inavyokaa na kushika nafasi ya wau ya jamaa, wau ya wengi wanaume. Wallahu ta'ala a'lam.